Karibu mtazamaji wa Vision TV kwenye habari za ulimwengu. Mimi ni Isaac Samuel. Serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inadaiwa kuwaua vijana zaidi ya 170 waliokamatwa kwa madai ya kuwa wanachama wa makundi yanayotekeleza uhalifu wa mjini maarufu kama Kuluna. Vyombo vya habari vya nchi hiyo vinawaonyesha vijana hao wakiwa wamefungwa pingu mikononi huku wakibubujikwa machozi wakati wakisikiliza hotuba ya waziri wa sheria wa taifa hilo Constantine Mutamba. Shirika la kimataifa la Amnesty International la kutetea haki za binadamu limeripoti kuwa mamlaka za usalama nchini humo zimewakamata watuhumiwa zaidi ya 1400 wa uhalifu huku wakitajwa kuwa wanachama wa kundi la Kuluna. Amnesty International pia imesema kuwa kati ya waliokamatwa wengi ni vijana wenye umri kati ya miaka 18 hadi miaka 35 ambao wanadaiwa kutenda makosa ya uhalifu ikiwemo uvamizi wa makazi na mauaji ya raia. Shirika la habari la Associated Press limeripoti kuwa vijana takribani 170 kati yao wameshahukumiwa adhabu ya kifo na tayari taarifa zinadaiwa kuwa vijana hao wameshauawa kwa kupigwa risasi nchini humo. Vijana hao walikamatwa kupitia operesheni za usalama zilizofanyika eneo la Ndobo Lingala ambazo ziliongozwa na Waziri Mutamba. Operesheni hizo zililenga kutokomeza magenge ya uhalifu katika mji wa Ndobo wenye wakazi zaidi ya milioni 15. Shirika la habari Associated Press limeripoti kuwa vijana hao walihamishwa kwa makundi kutoka katika gereza lililokuwa katika mji wa Kinshasa kwenda katika gereza lililoko mafichoni lenye ulinzi wa hali ya juu kwa ajili ya kwenda kuwaua. Wafungwa 70 kati yao walisafirishwa siku ya Jumapili na huku wengine 102 wakipelekwa katika gereza la Ngenga lililopo kaskazini mwa jimbo la Mongala nchini humo. Mutamba alisema vijana wote wa Kuluna walikutwa na hatia ya kufanya uhalifu wa mijini na wana umri kati ya miaka 18 hadi 35, japo hakuweka wazi ni lini vijana hao watauawa. Baadhi ya raia nchini Kongo wamepongeza uamuzi huo kwa kile kinachosemwa kuwa itasaidia kupunguza hofu iliyogubikwa na matukio ya vijana hao, huku wengine wakihofia kuwa kutekelezwa kwa adhabu hiyo ya kifo dhidi ya vijana ni kuwa ni ukatili na uvunjifu wa haki za kibinadamu. Nitanukuu, tunakubaliana na uamuzi huu wa waziri wa sheria kwa sababu unalenga kutokomeza uhalifu maeneo ya mjini. Awali ilikuwa ikifika saa 2 usiku tu hauwezi tena kutembea mtaani ukiwa huru kwa sababu ya kuhofia vijana wa kundi la Kuluna. Mkazi wa Goma Mashariki Fiston Kakule akiielezea Associated Press. Muhinuka ambaye ni mwanaharakati wa haki za binadamu alionya kuwa kuuawa kwa vijana hao huenda kukakiuka misingi na utoaji wa haki na kuzitaka mamlaka za nchi ya kidemokrasia ya Kongo kuheshimu haki za binadamu. Mwanaharakati huyo alisema anahofia kuwa huenda msukumo wa kisiasa ukasababisha uvunjifu wa haki na kusababisha watu kushtakiwa kisha kuuawa bila kufuata mfumo halali wa utoaji haki nchini humo. Nitanukuu, hali inayoendelea nchini Kongo inachanganya na inahitaji jumuiya ya kimataifa kuingilia kati. Mapambano dhidi ya makundi ya uhalifu ya mjini yanapaswa kwenda sawia na kuondoa umaskini, ukosefu wa ajira na utengano wa jamii ambao wote unachangia kuibuka kwa makundi haya, alisema mwanaharakati huyo. Kongo ilifuta hukumu ya kifo mwaka 1981 kisha kuirejesha mwaka 2006. Mauaji ya mwisho kutokana na hukumu hiyo yalitekelezwa mwaka 2003. Machi 24, serikali ya Kongo ilitangaza utekelezwaji wa adhabu hiyo kwa watu waliotiwa hatiani kwa makosa makubwa ya uhalifu ikiwemo uhaini. Na huu ndo mwisho wa habari za ulimwengu. Ulikuwa nami Isaac Samuel. Endelea kuifuatilia Vision TV. Chao.